Mpili TV Online.
Mpenzi mtazamaji wa Mpili TV, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo tunakwenda kuzungumzia usajili ambao unaendelea ndani ya klabu ya Young African. Usiku wa kuamkia leo, klabu ya Yanga Sports Club wamefanikiwa kumtambulisha kiungo mshambuliaji mwingine anaitwa Duke Abuya akitokea Singida Black Stars ambayo kwa mwanzo ilikuwa ikiitwa EF, lakini pia mchezaji huyu amecheza klabu ya Singida Fountain Gate. Yes, naweza nikasema hivyo. Kwa usiku wa kuamkia leo Yanga Sports Club walitangaza kuwa usiku wa saa 6 wataenda kumtambulisha mchezaji mwingine ambaye ataenda kuwatumikia katika msimu wa 2024-25 na wakawa wamemtangaza Duke Abuya, kiungo mshambuliaji, kuwa ndo mchezaji ambaye amesajiliwa ndani ya klabu ya Yanga. Lakini hata hivyo naweza nikasema kwamba siku ya leo klabu ya Yanga majira ya saa 7 mchana wanakwenda kumtambulisha mchezaji mwingine. Wanakuambia kwamba hawapoi hawaboi. Wale ambao walidhani kwamba klabu ya Yanga wamemaliza katika masuala ya kiusajili, basi watakuwa wamechelewa kupata taarifa. Yanga bado wanakamilisha usajili kuboresha kikosi chao katika msimu wa 2024 2025. So siku ya leo saa 7 mchana Yanga Sports Club wanaenda kumtambulisha mchezaji mwingine. Sasa taarifa ambazo tulizonazo ambazo sio rasmi kabisa, Yanga Sports Club huenda wakamtambulisha Jean Othos Baleke kama mchezaji mpya katika msimu wa kimashindano 2024-25. Siku ya jana na juzi kuna taarifa ya kwamba Jean Othos Baleke alionekana akiwa amevalia pens yenye logo ya GSM pamoja na klabu ya Young African. Baada ya hapo kituo kinachofuatia ni klabu ya Yanga. Jean Othos Baleke alikuja hapa Tanzania katika kipindi cha dirisha dogo la usajili akajiunga na klabu ya Simba kwa mkopo akitokea TP Mazembe ya DR Congo, na baada ya hapo katika kipindi cha dirisha dogo la usajili katika msimu uliopita akawa ameondoka ndani ya timu hiyo na kurejea katika timu yake, wakamtoa tena sehemu nyingine kwa mkopo. Baada ya hapo, baada ya kumaliza mkataba, taarifa zilizopo ni kwamba Jean Othos Baleke amesaini mkataba ndani ya klabu ya Yanga. Huenda leo saa 7 mchana akawa ndiye mchezaji ambaye atatambulishwa ndani ya klabu ya Yanga. Ndio jambo kubwa ambalo tunalizungumzia na usajili mkubwa ambao unaendelea ndani ya klabu ya Young African. Na kuna baadhi ya wadau wamezungumzia swala la klabu ya Yanga kumsajili Duke Abuya ambaye ni kiungo mshambuliaji. Kiasili Yanga Sports Club wanao viungo wengi washambuliaji, mfano kuna Clatous Chota Chama, kuna Pacome Zouzoua, kuna Steven Aziz Ki, wapo akina Mudathir Yahya na wengineo wanaweza kucheza katika nafasi hizo. Je, kulikuwa kuna ulazima gani Yanga kumsajili Duke Abuya? Ni yale ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Kwa upande wako swala hilo unalizungumziaje? Unaweza ukashare katika upande wa comment, I mean comment section. See you next time. Bye bye.